Hapana, sidhani. Lakini mbona yupo hivi? Nione.
Mama, kwani sabuni iko wapi?
Karibu mume wangu.
Asante. Vipi, mbona naona kuna ugeni huko?
Ndiyo, kuna ugeni. Riana,
Abe mama.
njoo mara moja mwanangu.
Abe.
Huyu ni mwanangu, nilikuwa nimemwacha kwa rafiki yangu, lakini leo akamleta.
Binti yako? Kivipi?
Si wa yule mwanaume.
Hey. We. Kwa hiyo mtoto sasa babake si yule mwenye alikuleta hapa kwangu, yuko na babake mwingine. Ehe. Baada ya babake kufariki.
Sasa nilikuwa naye kule, yule mtalaka wangu alikuwa anamjua. Badala ya hii misukosuko yote kutokea,
Mhm.
ndio ikabidi nikamwacha kwa rafiki yangu, sababu nilikuwa sijui nitaanzia wapi kuelezea ndio mpaka unielewe. Nisamehe sana.
Kwa hiyo ina maana kuanzia sasa tutakuwa tunaishi naye hapa?
Ndiyo mume wangu.
Hey. Nimeisha mimi jamani.
Ariana mwanangu, kuanzia saa hii huyu ndiyo baba yako ambaye tutakuwa tunaishi naye hapa ndani.
Kwa hiyo ina maana huyu ndiye baba kwa sasa?
Ndiyo binti yangu, mwamkue babako basi.
Shikamoo baba.
Hey. Hey. Jamani.
Mume wangu, usimjibu mtoto.
Marahaba mama. Karibu nyumbani mama yangu. Waitwa nani?
Riana.
Riana. Karibu sana mama. Sawa? Mimi ndo babako. Hmm? Asante mama. Hmm? Nasubiria mtoto huyu. Mwingine sasa kashaingia. Tena mkubwa. Karibu mwanangu. Sawa? Hey, nimeisha mimi jamani. Safari hii nimepatikana mbona mimi Jay? Wallahi. Hey, Mungu. Haya.
Usijali mume wangu. Wote ni watoto wetu.
Kirahisi rahisi tu. Mimi nashukuru kaka, vipi uendeleaje?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri na mtoto pia vile vile anaendelea vizuri.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kaka.
Ndio, ndio.
Kabisa. Kama wote wazima na ulibahatika kumtoa vizuri hospitali, basi tumshukuru Mungu kwa kweli. Wacha nijipange, nitakuja kuwaona.
Ndio, ndio.
Sawa kaka.
Bwana, ni kwa ujio tu kidogo. Mwanzo nashukuru kwa kukuta mahali hapa.
Naam.
Kwa sababu sikutaka kupigia simu.
Maanake hata ilikuwa nataka kutoka. Lakini wewe nawe sasa ulivyokuwa unakuja, singenipigia simu ndugu yangu, tungepishana tu kidogo.
Basi tusiongee mengi. Nilikuwa na jambo kidogo ambalo nataka kidogo tusaidiane kimawazo. Una picha. Vipi, unafahamu?
Ndio namjua kaka. Kwani vipi?
Nikuulize, labda unamfahamu kivipi?
Kaka, ni story ndefu kidogo kuhusiana mimi na huyu jamaa. Kwani vipi ndugu yangu, mbona sijakuelewa?
Tusiende mbali. Huyu jamaa kusema ukweli ametoa taarifa wewe uwawe.
Ni uwawe?
Sasa nikakumbuka ule wema wako bro.
Naam.
Ulionisaidia kipindi kile cha shemeji yako.
Ndio, ndio.
So nimeona kabisa ni vyema nikikuletea taarifa. Nilivyopata hizi taarifa zimenisikitisha ama kunihuzunisha.
Ndio.
Na mimi chenye nakuomba bro, ikiwezekana ndani ya siku 2 zijazo uhame hapa mjini, hata ikiwezekana urudi kijijini ndani ya hizi siku 2 zijazo. Ndio maana nikachukua tahadhari.
Kwa hivyo ina maana kuna watu wamewalipa waniue mimi?
Ndio hivyo.
Kwanza ni kushukuru kakangu.
Asante.
Ni kushukuru sana.
Asante.
Na pia sina cha kukulipa zaidi ya kukuambia na kushukuru kwa taarifa yenye umeniletea.
Ndio.
Kwa kweli zimenishtua sana. Swala lako sitolidharau. Acha nifanye kazi kaka. Kama imefikia hatua hii mpaka huyu jamaa amelipa watu kama waniue mimi, basi kaka mimi nakushukuru. Na pia acha nisiongee sana kaka. Nisiongee sana ndugu yangu.
Ndio.
Nashukuru sana.
Na pengine nikwambie tu asante kwa taarifa na uwe na wakati mwema ndugu yangu.
Ah, ni sawa sawa.
Ni sawa?
Basi mimi naomba nikuache.
Asante sana kwa taarifa ndugu yangu. Na Mwenyezi Mungu akubariki.
Ni sawa sawa, naomba
Wacha swala lako nilifanyie kazi ndugu yangu.
sawa sawa, uzingatie basi swala.
Sawa ndugu yangu.
Sawa. Bado tutakupenda kaka.
Mke wangu.
Bema.
Hivi Riana hajakuja kutoka shule?
Bado. Kwani vipi? Mbona hivyo?
Hey. Okay, sawa. Fanya hivi. Kuna habari zenye sio nzuri.
Ha?
Kuna habari zenye sio nzuri mke wangu. Fanya hivi.
Habari gani?
Nadhani mtoto atatoka saa 10, si ndio? Fanya hivi. Chukua begi lake la nguo. Nisikilize kwa makini mke wangu. Chukua begi lake la nguo. Mufate huko huko shule. Ukamchukue umpeleke kwa bibi yake. Kwa hisani yako na kuomba. Alafu ukirudi nitakuja kuelezea ni kwa sababu gani nimetaka mtoto apeleke kwa bibi yake. Tafadhali mke wangu. Naomba unisikilize.
Wasiwasi lakini.
Naomba ufanye hivyo.
Sawa mume wangu.
Nguo zake ziko wapi? Ndio hizo kwenye mfuko?
Eh, ndio hizo mume wangu.
Fanya hivi. Chukua hii. Taratibu lakini. Sawa. Chukua pikipiki hapa. Sawa. Mwambie boda boda. Muende mpaka shule ukamchukue mtoto, umpeleke kwa bibi yake, alafu akurudishe. Ni sawa?
Sawa mume wangu.
Tafadhali nakuomba. Ukirudi nitakuja kuelezea ni kwa nini nimetaka mtoto wako apelekwe kwa bibi yake. Tafadhali, sawa? Sawa. Wai mama, wai.
Haya.
Harakisha. Sawa mama.
Ndiyo, habari ya sahii?
Nzuri, sijui wewe.
Salama.
Sana, karibu.
Asante.
Uko na shida gani?
Naumwa.
Waumwa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Suma Sam.
Una sawa. Kutoka wapi?
Mlaleo.
Una miaka mingapi?
38.
Na sasa. Shida kubwa hasa ni
Nakohoa alafu nasikia maumivu kichwa ina kisunzi.
pole. Sawa. Karibu kae bwana mwenye daktari.
Asante.
Naam, karibu.
Dada, samahani dada, nakuomba kidogo na mazungumzo na wewe dadangu.
Amino.
Za saizi dada? Poa, niambie.
Poa.
Samahani dadangu, naombea kukwambia.
Bila samahani.
Dadangu. Yaani wewe dadangu hata huna haya. Ulikuja kwa mvulana wenyewe na mimba. Tuangalia angalia punde si punde, mtoto pia akajaletwa hapo dadangu. Ona huna kwenu. Ulifukuzwa. Dadangu wewe. Eh? Hauna kwenu dadangu. Mpaka mjaza mvulana wenyewe mizigo tungu nzima humo ndani. Wewe Jitumbo lako na mwanao pia. Dadangu we, punguza. Hauna kwenu?
Hivi we dada, umetumwa? Nakuuliza umetumwa?
Ah, si kwa ubaya. Nakwambia tu.
Hivi nikuulize, umeoleka wewe?
Ah, sasa sina haja ya mume kwanza.
Sasa wewe kimekuwasha nini mpaka unanisimamisha unaniuliza maswali kama hayo? Umekuwa nani wewe? Mshauri wa ndoa za watu, si ndio? Dada samahani. Tena samahani. Tena nakuomba unikome wewe dada wewe. Kama kazi yako kukaa hapa kufuatilia maisha ya watu, dada koma, tafuta kazi ufanye. Tafuta kazi ufanye, sasa utafute mume uolewe. Ndio uanze kuweza kufuatilia maisha yangu mimi. Wewe waniuliza hivyo kama nani wewe?
Si kwa ubaya dadangu.
Tuliokuomba nini sisi wewe? Tena kwa taarifa yako, huyu kama ulikuwa unamvizia vizia, kwa saizi mimi ndo mke wake. Dada, chunga. Isije katokea siku ngaja nikakukuta naye huyu. Hapo ndo utanijua mimi ni nani wewe.
Samahani dadangu, si kwa ubaya. Kwa nakwambia tu mimi.
Sio kwa ubaya nini dada, koma, nimekwambia koma kufuatilia maisha ya watu wewe, na utabaki hapo hapo.
Ah, yaishe. Pole dadangu, sikujua kumbe.
Kumbe wewe dada mwehu eh? Tena koma wewe dada wewe. Koma wewe.
Ah, poleni.
Shika adabu yako wewe dada wewe. Tena usifuatilie kesho tena wewe.
Nani, mbona nasikia kelele huko?
Sio jirani mpumbavu hapa. Ukaa tu pale kazi kufuatilia maisha ya watu tu, yake mwenyewe amemshinda. Unajua ana shida gani huyu?
Sasa wewe na wewe mama. Kwa nini unasumbuana nao majirani?
Ah.
Eh?
Sasa mtu na maisha yao kazi nikufuatilia tu. Jirani wengine kama wao wanakera sana. Tena nikome huyu.
Achana nao majirani. Alafu sikia. Kwenye hali yako yenye upo mama. Sitaki uanze tabia ya kupiga piga kelele, kupigishana makelele na wanawake wenzio sijui ni sitaki. Mimi sitaki tabia ya Uswahili hapa. Sijui kama unielewa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Haya, vipi umefika salama huko?
Sasa tumefika salama.
Eh.
Shampeleka tayari kwa mama.
Eh, amesemaje mama?
Ah, hakuna shida.
Haya, vipi na wewe kakako mwenye umemsema sijui na nini, sijui muhuni, sijui nini. Haya.
Huyu hata sijamkuta. Ambaye hata nimeshukuru Mungu sijamkuta.
Afadhali.
Maana huyo ni kisirani huyo. Vurugu lake nalijua mwenyewe huyo. Naona angefika hadi huko. Hiyo imekuwa afadhali. Ah, choka mume wangu. Acha nikaoge, at least nisikie vizuri. Ndio uje uniambie chenye kilikuwa kinakusumbua ni kitu gani. Maana umeniweka wasiwasi wewe.
Sawa. Nenda ukaoge uje jipumzishe hapa. Nikuelezee sasa.
Maana umenipa wasiwasi kweli ya.
Usijali, nitakuelezea kila kitu sasa hivi.
Ah, sawa mume.
Taratibu basi sije ukaanguka.
Yes, Madam Zura.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sijui dokta.
Salama sana.
Salmin.
Uendeleaje hali yako na kazi?
Namshukuru Mungu. Kazi inaendelea vizuri.
Nzuri. Na pengine kuna issue yoyote pengine?
Hapana, ni wagonjwa tu wapo ndani.
Sawa, mimi niko ofisini.
Sawa, karibu.
Asante.
Sawa, karibu. Yes.
Kuna ile file ya yule mgonjwa before nisafiri kwa namshughulikia, alikuwa anaomba kwa transfer in Kenyatta Hospital.
Yeah, nimemkumbuka.
Nakumbuka? So, samahani, naomba utanitumia kwa kompyuta yangu.
Sasa hivi dokta. Yes.
Yes, doctor.
Yes, Madam Zuhura.
Nimekuja niko na fahamu. Imekufikia?
Aya, faili imenifikia, ndio hii hapa naishughulikia.
Imekufikia? Sawa basi, haina shida.
Sawa, asante kwa kazi nzuri.
Ah, sawa.
Yes.
Nikuulize, uko sawa kweli?
Oh, mimi niko sawa. Sawa, ni uchovu tu wa kazi za nyumbani. Unajua kama uko peke yako nyumbani, kazi ndogo ndogo hapa na pale, lazima upate uchovu kidogo, lakini niko sawa.
Hapana, unanificha. Kuna kitu unanificha. Uko peke yako kivipi? Na mimi najua kabla hujasafiri ulikuwa umeoa wewe. Sasa hivi wasema uko peke yako kivipi tena? Chanifanya vibaya. Sivyo ulivyokuzoea.
Ni kweli, before nisafiri nilikuwa nimeacha mke ama nilikuwa na mke, lakini kusema kweli wanawake ni wabaya sana.
Ndio. Ndio. Mke ni nini?
Hata tu tuende kwa ufupi. Unamwona huyo? Huyo ndio mke wangu wa halali.
Ndiye mke wako wa ndoa huyo. Basi kama ni huyo dada, namjua. Huyu mama nilimuona, hiyo nyumba anayoishi ni nyumba yangu mimi. Kuna kijana pale ndani, nilienda nikamwona hapo. Na huyo kijana ni mpangaji wangu.
Sasa huyo kijana ndio aliyenisaliti naye baada ya kwamba mimi nimesafiri.
Huyu kijana amefunga ndoa za wapi? Basi usijali dokta, nitamtoa ndani ya nyumba yangu.
Lakini usijali. Hata Madam Zuhura, hiyo kesi hata usijali sana. Faili yake jana nishafunga faili yake. Usijali.
Nitamtoa pale kwangu nyumba.
Wewe enda fanya majukumu mengine, tutaongea baadaye zaidi.
Wamaanisha nini dokta?
Faili yake nishaifunga, hata usijali. Elewa tu hivyo tu. Wote usijali.
Lakini mimi nitamtoa. Sawa. Sawa.
Kazi njema.
Haya pia.
Wao wakujua maigizo.
Wako sawa, movie zao ni nzuri sana.
Wewe unapenda maigizo
Unajua kuigiza ndio maana.
Mambo hata sina za mume wangu. Kuna kitu
Nini tena mama anatuangalia movie?
Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena hicho?
Wewe mchana ulipokuja hapo ulikuwa na wasiwasi sana. Ukaja ukanitoa mbio hapo ukaniambia nimfuate mtoto shule nimpeleke kwa mama. Nikakuuliza kuna nini? Ukasema utakuja kunielezea. Sasa hii ndio nimekumbuka. Nielezee mume wangu, kuna shida gani? Wewe ulikuwa na wasiwasi sana leo.
Mimi nilikwambia wakati ule, sijui anachoniwazia mumeo, lakini ukachukulia masiara masiara. Haya, sasa hii ndo limetokea kweli sasa.
Limetokea?
Ndio.
Limetokea nini tena?
Mimi kuna rafiki yangu mmoja, kuna wakati nilimsaidia, alikuwa na shida sana, lakini kweli unaambiwa ukifanya mabaya utalipwa mabaya, na ukifanya mema basi bado utavuna hayo mema. Kwa sababu huyo kaka si ati ni rafiki yangu vile, lakini kuna wakati alikuja akanielezea shida zake. Alikuwa na mke wake, alikuwa amejifungua, yuko pale Makadara Hospital, na alikuwa yunahitajika 25,000 na alikuwa hana. Mimi wakati huo sikuwa vizuri kabisa, lakini akiba yangu yenye nilikuwa nayo nikamtumia. Nilikuwa na akiba shilingi 3,000 tu peke yake. Basi kumbe ule wema wenye nilifanyia, na yeye sasa ameamua kunisaidia.
Kusaidia kivipi?
Hivi leo mchana alikuwa yuja hapa kwangu, lakini bahati nzuri tukapatana kwa njia. Akaniambia afadhali venye tumeonana, mguu basi ulikuwa ni wa kwako kaka. Nikamwambia mbona hukunipigia simu? Akaniambia sikutaka kupiga simu. Akanionyesha picha. Unajua picha alionyesha ni ya nani? Ni ya mume wako.
Mume wangu
Ndio.
ana nini tena?
Mimi mwenyewe sikuamini. Wallahi sikuamini kabisa. Akaniuliza, huyu jamaa unamfahamu vipi? Mimi nilimwambia tu ni story ndefu sana baina mimi na huyu jamaa. Kiukweli rafiki yangu hakutaka maneno mengi, akaniambia huyu jamaa ametumwa na watu wakuue.
Kuue?
Nakwambia nimechanganyikiwa, ndo maana nikaja saa ile. Akwambia nini? Mtoto mpeleke kwa bibi yake, kwa sababu afadhali nibaki mimi tu na wewe. Unajua hapo kuna mzigo mwingine tayari, wewe ni mjamzito. Ndio maana akakwambia mke wangu, mtoto aende kwa bibi yake, afadhali nibaki mimi na wewe kuliko mimi, wewe, huyu alafu na Rian. Hapana. Wewe usichanganyikiwe hapa.
Pole mume wangu. Kusema kweli hapo amefika mbali sana. Mimi sikuwa natarajia kama anaweza kufikiria kitu kama hicho, lakini kama amefikia hapo, wow, inabidi tujue nini cha kufanya.
Mimi nilijua hili. Hakuna mwanaume yoyote, mimi ni mwanaume anaelewa, mwenye rahisi rahisi tu hivi amchukue mke wake ampeleke kwa mwanaume mwingine. Wewe sio rahisi bwana, ile kitu inauma. Kiukweli yule jamaa mimi nilimkosea, binafsi nilimkosea kabisa, lakini haingefikia hatua mpaka atafute watu waniue.
Lakini ndio ishatokea hivyo, mpenzi wangu. Hapa ni tujue nini cha kufanya kuepukana naye.
Cha kufanya hapa ni kuondoka tu mjini, kwa sababu hata ule rafiki yangu ameniambia nini, unajua? Ameniambia kama itawezekana niondoke, nipotee, yani niondoke town, niondoke mjini, yani niende hata kama ni kwetu kijijini, niende huko. Na mimi haraka haraka zangu nimefikiria niende kwa bibi yangu mzaa mama yangu. Wallahi.
Kijijini.
Itabidi tuende huko, utafanyaje? Siwezi kukaa tena hapa mjini mimi. Siwezi kabisa. Nitaishije kwa mfano, nitaishije? Hata nitakutokaje niende zangu kazi? Siwezi.
Mimi nakubaliana na wewe mume wangu. Kwa kweli umefikiria kitu kizuri, na hapo nimeamini kweli wanipenda, maana unatujali. Asante sana mume wangu. Sasa tunaondoka lini?
Nilikuwa nataka siku mbili tatu hizi niangalie pesa kidogo. Zeni tukifika kule basi tutatumia tumia. Ujue kule twaenda na ni wageni. Elewa. Tunaenda na sisi ni wageni. Siwezi kujua kule uko vipi, uko vipi. Bibi yangu mwenyewe nilimpeza kitambo. Tangu mamangu afariki mimi nilitoka huko, sijarudi tena. Haya. Lakini nimeona afadhali niende huko, nitafanyaje sasa? Nitaishi kwa nani hapa mjini? Siwezi. Alafu na wewe tuongozane wote tuende. Siwezi kuacha peke yako huko.
Kwenye hilo mimi sina kipingamizi mume wangu. Utakalosema ndilo nitakalofuata. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Mimi niko na wewe kwenye shida na raha. Tutakabiliana nayo tu.
Angekuwa ni mwanamume mwingine kiukweli kabisa angekutoroka. Lakini moyo wangu una sita. Tuliharibu wote. Siwezi kuacha.
Asante. Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa.
Tuachane na hayo mume wangu.
Pite.
Najua nimekumisi mwenzio.
Bana. Ukajua kwenye nimeshtuka mimi kulingana na bwana wako sijui nitafuta niue. Alafu sasa umenimisi, nimekumisi sijui. Bwana bwana tulia bwana.
Hebu nisikize mume wangu. Hivyo unajua kilichofanya mpaka nikamsaliti mume wangu mimi?
Kitu gani?
Ni hayo mapenzi yako.
Wewe bwana wewe.
Alifanya nachanganyikiwa.
Wewe sema ulikuwa umedhamiria tayari kumsaliti mmeo, sitaki mapenzi yangu. Yana nini mapenzi yangu?
Nimekumiss, nimesema mtoto wa yangu.
Mwache mtoto apumzike huyo. Usimsumbue.
Lakini mja hapa mwenyewe asijafanya kitu. Alafu naambia niache mtoto apumzike. Mimi nimekumiss mwenzio.
Tulia bwana.
Hapana. Nataka nipe haki yangu.
Ah, angalia huyo.
Kwani kwetu mimi ninaua mimi? Kwetu niliaga mwanaume malaya kama nini? Na naona kama kwetu mimi niliua. Mimi niliaga jamani. Yaani toka huyu mwanaume huyu. Naona kama kwetu mimi sikuaga mimi. Kwetu sikuua mimi. Na roho yake cha kambele nao. Niliaga jamani.
Mke wangu, ngoja subiri kidogo basi. Mimi naomba tuongee, tuingie tuongee vizuri, usiwapatie faida majirani mke wangu.
We, mimi sina lolote la kuongea na wewe.
Basi hata kama kuna makosa tungeongea tu ya kamaliza. Mke wangu, ngoja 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 ngoja.
Niache bwana, nini na mimi?
Kwani ni kosa gani kubwa ambalo tusiloliongea hapa tukaelewana?
Hey.
Mimi nimekuahidi nitabadilika.
Bwana wewe. Wewe ukabadilika wewe. Eh? Tabia zako za umalaya wako mdogo mdogo. Yaani nakwambia umenitoka baba wewe. Nakuchukia jinsi unavyoniona hapa. Wasikia? Tena usijifanye kunipetipeti. Wewe nakufanyia mangapi wewe? Nakupa paka miguu na inua juu dari mwenzangu, lakini huoni husikii mwanaume wewe unishinda bwana madevu. Baby baby boy. Kwaheri.
Mimi nimebadilika.
Kwenda.
Naomba
Nakwambia tena niache. Utakaponiona nione hivyo hivyo niache kama kituo cha polisi. Mwangalie vile.
nisikize basi.
Usiriki mwanaume wewe.
Haki ya Mungu nimebadilika sasa, haki ya Mungu wallahi.
Haki ya Mungu nini? Hebu ramba chini nione. Ramba chini.
Naomba nisamehe basi. Naomba nisamehe. Mimi niko chini ya miguu yako. Niko chini ya miguu yako kabisa.
Yaani wewe yaani unikera. Nilikwambia kwetu naua. Sijaua tena bado natakikana mimi mwenyewe bado wanaonaje? Wewe wajifanya uelewe wewe.
Ndio maana
Basi nakwambia umfika raundi. Ah, la usinishike. Sawa? Mwanaume malaya kama nini? Wewe nikupe vipi wewe? Nikupe paka nikuinulie miguu juu juu paka majirani wote kila mmoja yasikia. Yakwambia wewe mke wako hodari lakini uone usikii. Koma. Yaani nakwambia sikupendi, umenichoka. Wale uliokuwa wanakupeleka mbio baki nao. Wasikia? Usilie, usijifanye kulia hapa machozi yako unafiki, mwangalie usiokuwa na haya wewe.
naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Hebu niache.
Mimi sikuachilii. Mimi sikuachilii mpaka unisamehe, mpaka uniambie umenisamehe.
Hebu niache bana. Niache bana.
Mimi sikuachilii mimi. Sikuachilii, mimi nakutaka wewe.
Hebu niache. Hebu niachilie.
Sikuachi.
Wewe wanipenda?
Nakupenda.
Wewe wanipenda?
Ndio.
Na tabia zako uliokuwa nazo.
Mimi nimebadilika, haki ya Mungu.
Usiniapie Mungu.
Haki ya Mungu I swear.
Usiniapie. Huyu ambadilika huyu.
Sitofanya tena. Huyu nitaongea naye.
Huyu ambadilika. Haezi huyu badilika mume wangu, huyu haezi badilika.
Ni upepo tu.
Ah, sijui mbona nakuita mume wangu, yani
Mke wangu usiende basi, mimi nitakufa mwenzako. Mke wangu.
mke wangu mkubwa wewe.
Please.
Wacha hebu niache nenda. Napata bodaboda saa hizi. Sawa? Na nitakwenda mwenyewe. Sitaki kusikia, yani sitaki kusikia lolote kutoka kwako.
Najua nimekukosea, lakini ndio makosa ni madogo.
Ah.
Mke wangu.
Hebu niache.
Mke wangu. Mke wangu, basi nije nikusaidie, basi nikusindikize.
Ah, hebu niache. Najua paka mahali bodaboda nitakapozipata. Nitakwenda kwa njia yote lakini si wewe.
Mke wangu, sio sijakupa talaka, utaendaje kwenu?
Hey. Kwetu nakwambia niliaga eh? Niliaga tena vizuri sana na sikuua nilikwambia.
Basi ngoja kidogo, ngoja basi kidogo mke wangu tuelewane. Tuje tuelewane.
Ni kiatu. Koma. Tena unaponiona tena yani usiniite mimi mke wako. Sawa? Yani hey.
Mke wangu mbona umebadilika hivyo?
Mke wangu, mke wangu.
Mama, sweetie, mpenzi.
Mama, sweet. Kwenda huko malaya mkubwa usiojua vibaya.
Baby, mume wangu, mume wangu, poa, umeamkaje?
Salama.
Amka basi ujitayarishe, nenda zako kazini. Naenda kuandalia chai
Saa ngapi sasa hizi?
saa 2. Amka ujitayarishe bwana, masaa ya kazi. Mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Naam.
simu yako yaita.
Nani tena huyo asubuhi asubuhi?
Wacha nikuletee.
Nani tena huyo?
Hata sijui.
Ah, Modi.
Hello kaka.
Safi sana kaka, vipi hali?
Natumai swala langu umelifanyia kazi.
Ndiyo, niko nyumbani kaka, vipi kwani?
Ile mazungumzo ya juzi niliyokuambia, vijana wameshatoka sasa hivi kuelekea kwako kukua.
Eti kuna watu wanakuja
Kwa hivyo kama uko mahali hapo nyumbani, tafadhali ningeomba utoke sasa hivi.
saa hizi? Ni sawa kaka. Sawa sawa ndugu yangu, sawa. Sasa hivi kaka naondoka. Hata nilikuwa najitayarisha niende kazini lakini itabidi sasa ni sawa kaka, sawa. Haina shida kaka. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Sikia.
Ha?
Usipike tena chai, usipike. Jitayarishe tunaondoka mama.
Kuna nini?
Mke wangu nisikilize kwa makini. Jitayarishe mke wangu, jitayarishe. Jitayarishe tunaondoka mama. Jitayarishe tunaondoka saa hizi. Tunaenda sisi kijijini kwa bibi. Si nilikwambia mimi?
Ah, sawa.
Mume wako ujamaa ndo wanakuja saa hii. Kwa hivyo sijui akifika hapa mke wangu ni kitu gani chenye kitatokea. Jitayarishe mke wangu, sawa?
Ah, basi tufanye haraka.
Jitayarishe, jitayarishe mama.
Nirudi tena saa hizi na majira haya nikiwa Maza Moonlight. Ninawakaribisha katika hospitali yetu ya Valion Hospital. Inapatikana kwa Rasta Mafisini. Hospitali hino unapata chanjo za watoto, unapata outpatient na vile vile pia kuna maternity 24 hours. Hospitali hino inapatikana kwa Rasta Mafisini. Munakaribishwa nyote mupate huduma bora na afya iliyo bora. Karibuni nyote. Shukrani.
Huyu mwanamke afanya mama, harakisha.
Sawa.
Wafanyaje tena? Vaa vitu vyako. Haraka mama, haraka. Mama tunaenda. Sawa. Mbona uko hivyo? Mbona uko hivyo?
Yaani mimi hata sielewi ndugu yangu. Sikia kaka nikwambie, hivi unavyoona huu mguu huu, nimetoka sasa hivi kwenda kumwangalia mke wangu kule. Huwezi kuamini. Sasa hivi tayari ametoka kuniacha. Alafu sielewi mbona mna mabagi alafu mmeng'ara, mwendapi?
Kaka, nakwambia tuache kama tulivyo. Ninachokuomba tu, mtu yoyote akija hapa kaka, tafadhali nakuomba. Sawa, nisikilize kwa makini. Mwambie Jay haishi hapa tena, hayupo.
Lakini tatizo kubwa ni nini?
Kaka, nitakuelezea kila kitu kwa simu, usijali. Umesikia baba?
Basi sawa, nimeelewa.
Tafadhali.
Yaani wewe mtu ukisema una matatizo, kumbe kuna wenzako na matatizo. Yaani najua tu.
Master ndio yeye. Room yenyewe ndio hiyo.
Mbona hayuko? Shit. Ametoka namna gani? Kwani amejuaje kama nakuja?
Sijui bosi wangu.
Ama kuna mtu pengine alisikia historia yetu ama namna gani? Kwa sababu tumekula pesa ya watu na lazima kazi ifanyike.
Ndio mkuu.
Tuachane na hayo mambo, lakini siku yake itafika.
Ndio mkuu.
Kwani zake bado ziko mbele na hatutarudi nyuma mpaka tuhakikishe tumempata. Na tusikubali.
Sawa mkuu.